Pale World Cup wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi kaka, mimi Argentina brother.
Argentina.
Mimi nilikuwa ni Brazil. Lakini baada ya ujio wa Lionel Messi nikajikuta sasa napata wakati mgumu kushabikia Brazil, na muda huo pia nataka Messi pia afanyaje?
Afanye vizuri.
Nilikuwa na nichague chaka tu. Nimeenda mazima kwa Lionel Messi. Natoka nimeenda kwa Lionel Messi, nimemuingiza fainali nyingi sana za kimataifa. Kwanza nimempa medali ya, yani mimi najizungumzia toka nimshabikie Messi. Nimempa medali ya Olympic, nikampa ubingwa wa vijana, nimemuingiza fainali tatu za Copa America 2007, 2015, 2016. Nikamuingiza fainali mbili za World Cup 14 na 22, tumekuwa mabingwa. Na hii pia nakumpa tena back to back.
Anachukua hiyo.
Nampa World Cup, nakwambia nakupa, yani nikiangalia mchoro na uona fainali ni Spain na Argentina. Unakumbuka ile kuna itakika ifanyike ile finalisma. Kuna mechi itakiwa ichezwe Qatar ya finalisma kati ya Spain na Argentina, ikaahirishwa ile mechi. Sasa ile mechi itachezwa kwenye World Cup. Chukua hiyo finali, nakupa Spain na Argentina.
Momo, nani ambaye unampa nafasi ya kuwa top scorer kwenye hii World Cup ya msimu?
Au unajua uzuri wa tournament, kuna unajua mtu anaweza kana magoli mengi, lakini kuna kutoana ubaya. Unaweza kushangaa mtu ambaye anayekufukuza kwa magoli ikamkuta jambo baya, safari ikaishia. Mfano kama hapo kuna mechi ya Morocco na Ufaransa, ndio hao ambao wanamkaribia nani? Wanamkaribia Messi. Kuna mechi ya Ufaransa na Morocco, kuna mechi ya England na Norway, kule kuna Kane na 6, Haaland ana 7, Mbappe ana 7. Kwa mpaka sasa hivi ukiangalia watu pekee ambao wanamtishia amani Messi ni hao watatu, na bado wako still wako hai na hakuwaacha mbali kwa magoli. Japokuwa Messi anapata advantage kwamba kila wao wanapocheza yeye pia anakuwa na mchezo mmoja mbeleni. Na uzuri anapokuja anakuwa anaongeza idadi ya magoli. Ila tofauti ya mechi hizi hajaweka idadi kubwa ya magoli. Ameweka tofauti ya idadi ya goli moja tu. Kwa hiyo manake Mbappe na Haaland kwa nguvu zao, energy zao na jinsi ulivyoangalia mashindano msimu huu kama imewakubali. Na wasiwasi sana na Messi kwa mfungaji bora. Na wasiwasi. Labda bahati hiyo upande wetu. Licha katangulia, lakini na wasiwasi kwa namna ambavyo Mbappe na Haaland ninavyowaona. Ila uzuri unakutana na wapinzani wagumu, huenda kikatokea kitu.
Ulitegemea Portugal kutolewa mapema kiasi?
Asubuhi tu. Nilijua. Nilijua kwa sababu watu wengi jua, sasa hivi mpira ni wa analog. Sisi tumefuatilia mpira toka nini? Mpira ni digitali wao. Sisi tumefuatilia mpira toka enzi ya analog. World Cup cha kwanza nakupa mdogo wangu siri. Haijawahi kufanikiwa timu ilienda na majina yake. Yani World Cup ukienda na majina yako, timu nyingi hazijawahi kufanikiwa. England ilikuwa kila msimu anakwenda na Beckham, Steven Gerrard, Frank Lampard. Wanakwenda na majina yao, Paul Scholes. Wanaishia huko huko wanaishia. Brazil 2006 tulikwenda na majina yetu, Ronaldo de Lima, Ronaldinho wa moto, Ronaldinho, sijui Ricardo Kaka, sijui majina Robinho, tumeishia robo finali. Ushafahamu vizuri. Ufaransa 2002 wanakwenda kwenye World Cup na majina, wana top scorer wa EPL Thierry Henry, wana top scorer wa Italy David Trezeguet, wana Zidane wa moto Real Madrid, wana Vieira, majina ya maana group stage. Upo vizuri, upo vizuri. Argentina kila mwaka ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza kwenda na majina kwenye World Cup. 2010 tulikwenda na Tevez, Aguero, Di Maria, Messi wa moto, kocha Maradona. Lakini majina tu robo finali. Tena kapigwa 4. Mara nyingi timu inayowin World Cup ni timu ambayo yenye timu nzuri. Yaani yenye kikosi kizuri. Aidha kuwa kuna majina ya kawaida ama na majina lakini ambayo inaunda kikosi kizuri. Umefahamu vizuri hapo? Inaunda kikosi kizuri. Sasa Ureno wameondoka na majina yao. Yaani katika timu ambazo zilizokwenda kwenye World Cup, ukiangalia kwa majina tu unaona wow, wonderful. Una Cristiano Ronaldo, unamwonaje jina lake? Bruno Fernandes, Joao Felix, Vitinha, kuna sijui Joao Pedro, sijui kuna majina mazito, ila tu walikosa kiunganisho.
Yote majina mazito.
Ni majina yote yale hawakuwa na timu nzuri, yani muunganiko kama timu. Na timu nyingi ambazo zinafanya vizuri kwenye World Cup Zile zenye muunganiko, sio zenye majina. Ndio maana toka mechi ya kwanza nilivyoona wame struggle na Congo, nilivyoona walivyo struggle na Uzbekistan hawezi kuiweka ile mechi, walivyo struggle na Colombia, nikasema hapa safari yao hawa, kwa sababu ilipaswa wajirahisishie mzigo Ureno. Kama ingekuwa na timu bora, itakiwa mfunge Colombia, aongoze kundi, aje njia yuku hii. Nafikiri jana angecheza na Switzerland njia yake. Leo hii tungeshuhudia robo finali ya Argentina na nani? Na Portugal. Kwa kuwa timu yao haikuwa vizuri, ndio maana wakapita katika njia ngumu. Kwa kuna wakati watu wasilaumu, oh, FIFA, angekuwa na timu kweli Ureno, alipaswa kuongoza kundi. Sema mzuri, lakini kwa kuwa hakuwa na timu akamfanya Colombia aongoze kundi na apite katika kundi katika njia ambayo wanasema ni rahisi ya AFCON, it's okay. Wao kwenda katika njia ngumu. Sasa kule njia ngumu itakiwa na timu kweli, my brother. Sababu kule ilikuwa hata angetoboa kwa Spain, ana Belgium. Kutoboa kwa Belgium ana Mfaransa. Yaani mpaka anaingia finali jina katoka mganga. Sababu ainza kabisa kaburi. Kwa hiyo nilitegemea kwa performance yao.
Tukirudi Afrika, timu za Afrika pengine wapi ambapo zinafeli kwenye hii World Cup ya msimu?
Kwenye nafikiri kwenye mafundisho tu. Namna ya kumanage tu ndio tunakosa. Lakini vipaji kila kitu complete. Sasa hivi ukiangalia mbinu pia tunaweza, vipaji pia tunaweza. Tofauti na zamani ilikuwa gap kubwa sana na timu za Ulaya. Unaona kabisa mnafungwa hapa, mmezidiwa kila kitu. Lakini nao tunaweza kwa sababu sasa hivi wachezaji wengi nao pia wanazaliwa Ulaya. Isipokuwa sasa ile time management, namna ya kumanage muda, kujua muda gani, yani maeneo gani ya kutokufanya makosa au muda gani ya kutokufanya makosa, ndio tunachokikosa. Hata ukiangalia Senegal, zile goli mbili zilizorudishwa dakika ya 80, umetala mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 80. Mistake chache tu Belgium anarudisha magoli na pia kamba ya tatu. Farao ukimwangalia toka game inaanza na Argentina unaona kabisa kwamba walikuwa wanaona kabisa huoni namna Argentina anaweza kumfunga Farao. Lakini mistake chache tu. Tufanyaje sema hapa Argentina maguta hawa kongwe. Kwa sababu gani? Wameamua kufanya kweli. Na Azam uwezo huo nao, una uwezo wa kumchukua kocha kama Ibenge. Unaweza kumlipa Faisal mshahara milioni 50. Una uwezo wa kuchukua mastaa unayojua wewe katika nchi yoyote ile, uwezo huo nao. Wao ushinde kupambana kwenye kuchukua mataji. Hawajaamua. Wasikubali, yani wasikubali kushindwa. Yaani hii kauli kwamba unajua Simba na Yanga, kwa nini iwe Simba na Yanga ni muogope? Kwa nini inaongozwa na kina nani?
Viongozi hao.
Si hawa watu viongozi. Yaani ndio wakatisha viongozi. Kwa nini Simba na Yanga, kwani viongozi wao majini ambao wakubali unyonge? Yaani shangani yakiojiwa kina Popata kina, msikubali unyonge. Basi kama nyinyi hamwezi, sisi tuingize kwenye kamati ya muone. One time kwenye kamati ya mashindano waone kama achukue ubingwa.
Wameisha.
One time kwenye kamati ya mashindano, one time tu baba mzee wa Kudele njoo kwenye kamati ya mashindano ya Azam afu waone kama tuchukue ubingwa pale Azam.
Sawa, Momo, Engineer El Said ameitwa kwenye kamati ya nidhamu. Wamekuwa wakipigwa sana faini kuzidi hata thamani ya ligi yenyewe. Pengine hii inaleta taswira gani kwa engineer klabu ya Yanga kwa ujumla?
Haina taswira, maanake kitu kikiwekea option maana yake kama unakiruhusu mtu akifanye. Shisha mzuri. Yaani mfano leo hii unaambia mke wako au mwanao, unaambia kwamba ukitoka nje au uli ndani. Sasa si option rahisi hiyo. Aya, kama kitoka kwa kienda akila.
Njaa imeisha.
Umeona vizuri hapo eh? Si option gani hiyo? Ndio wanazozifanya hao TFF. Pia kwanza watakiwa waoji. Unajua kuna mambo tunasikia, wao wanasema wana hakika nayo. Kama watakuwa waoji basi nao watakuwa wanajua mambo TFF yanayofanyika. Kwa nini mnakwenda kuvalia nje ya
Vyumba vya
kubadilisha nguo? Kuna kitu gani? Ili mpate ripoti kutoka kwa hizi timu. Baada pale kuna issue fulani, kuna issue fulani, issue fulani. Kwa sababu msimu huu kwa hata Azam nako umesikia kimekuta kitu Azam, si ndio eh? Mpaka akaposti kwa wachezaji wao wanaumwa wengine, sio wafanya nini, vitu kama hivyo eh. Kwa hiyo wasichukulie masiara tu. Hawa wa Yanga ambao mapiga faini sio wameita kwenye, wamewaita huko eh. Bwana tumapigeni faini mara kwanza milioni 30. Mlivalia nje ya vyumba. Tena nao mmerudia tena. Kuna kitu gani mmekutana nacho? Yaani hawa Yanga watumie, waelezee ili wapate ripoti kamili. Wafanyie kazi kwanza haya kabla haya. Wakishafanyia kazi haya ndio yake sheria ngumu. Bwana he. Leo hii namna sheria ngumu kwenye mpira zaidi kuchukua alama 3 tu. Hela hii. Hizi timu zina hela.
Hiyo milioni 100 hiyo wakiamua tu wana Yanga nya changa hiyo 100 wanaipata. Kwa hiyo option tu ukifanya kosa fulani alama 3. Uone kama watu watakuwa hawashiki adabu yao. Ushafahamu mzuri eh? Lakini pesa hiyo option ambayo ni rahisi mno. Lakini wasichukulie masiara. Watu timu ziojiwe. Timu ziojiwe kwa nini mnavalia nje ya vyumba? Ili wapate sababu ni nini? Kwa sababu haya mambo pengine yapo na yanafanyika, yataharibu mpira wetu. Leo hii mtu kama Yanga hata kama anajua kwamba nimefanyia kitu fulani, ashumu timu ngapi zingine ndogo ndogo hazina akili hiyo. Unashangaa mtu anapigwa 8 pale, kumbe 8 yenyewe za nani tu za Bongo Movie. Tushafahamu mzuri eh? Ndio maana baadaye viongozi hawaheshimu makocha. Kumbe kocha ambaye anajua mifumo, kumbe watu ambaye baadaye mifumo nini bwana wewe? Unajua nini anachokifanya. Kwa hiyo TFF wanatakiwa katika hiyo kumuita kamati ya nidhamu pia wamuhoji. Wamuhoji pia. Kwa hiyo nipoke simu samahani.
Hivi ya paredi tu hivi hivi. Au sio vitu vyako?
Umefahamu vizuri bwana. Kwa tumeshia hapo eh? Tumeshia hapo.
Momo, wewe umecheza mpira.
Ndio.
Mimi nataka uniambie kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya mchezaji ashindwe kufunga, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwa Ino Jospin Loemba. Naamini kwamba hamna kitu pale.
Kwanza kufunga jua ni tabia eh? Kufunga ni tabia, si jambo ambalo linakuwa ni jambo ambalo linatokea tu kama kitu gani. Ni tabia. Unajua hata ukiangalia mazoezi ya wenzetu wazungu wana mazoezini, mmoja wa mazoezi yao makubwa ni kufunga sana. Ni mtu anakuta mazoezini anafunga hata goli 20, hata goli 100 anafunga mazoezini. Kwa hiyo inakuwa ni tabia ambayo unaizoea mara kwa mara. Lakini mmoja la tatizo kubwa la timu za Kitanzania, striker akamkuta striker tu mazoezini goli hana. Yaani mazoezini tu, yaani hana tabia ya kujifundisha kufunga. Sisi vitu vingi tunavichukulia ni automatically, yani vije tu, lakini hapana. Vitu vingi watu wanavifanyia kazi. Messi ana magoli fulani ambayo unaona ile inapigwa V, anakutana nayo bila ya Messi yale magoli kaanza kufunga toka akiwa mdogo, anafunga yale magoli mpaka leo ni kwa staili ile ile, na mpaka leo makipa afanyaje? Hawamshtukizii. Kwa nini hawamshtukizii? Kwa sababu ni jambo ambalo analifanyia kazi mara kwa mara akiwa mazoezini. Yaani habahatishi. Ushafahamu vizuri? Sisi vitu vingi tunafanya kwa kubahatisha. Yaani vitu vingi tunataka tukavifanya kwenye mechi. Lakini vitu vinafanywa mazoezini. Unajua mpira kana vumwana mnyama. Mpira unatakiwa yule mnyama yule ukimfuga paka, mbwa, kila unavyozidi kukaa naye karibu, anaposikia harufu yako ndio anapozidi kukuzoea. Ndio anakuweza kukuzuru tena. Lakini asipokuzoea ni rahisi kukuzuru yule mnyama. Ndio mpira. Mpira ili ukutii unatakiwa ujenge nao mazoea. Yaani unaposikia nafanya mazoezi sio raundi 60 wala raundi 70, ni kwa ajili ya ule mpira. Kwa sababu ukienda kwenye mechi au fuzi upepo unacheza mpira. Sasa kuna mambo unatakiwa ujifunze kila siku mazoezini, inakuwa ni rahisi kwako. Yaani inakuwa ni jambo la kawaida kwako. Sasa ukiangalia wachezaji wengi hata mazoezi yao wanayofanya ni mazoezi ambayo unakuta ni ya kitimu, timu yake mwalimu anakuja mpaka pale labda atapanga mifumo ni baada hapo ni mazoezi ni shughuli maisha. Ukimuuliza bana katika wiki hii bana Liomba si nani Lino Liomba si umefunga goli ngapi mazoezini? Anaweza kwambia kumbuke mwisho kafunga lini goli mazoezini. Mchezaji huyo anaweza asikumbuke mara mwisho kafunga lini goli. Lakini wazungu mazoezini sio tu striker, mpaka mabeki wana magoli kila siku wanafunga mazoezini. Tafuta clip za Real Madrid, unamkuta Sergio Ramos kila siku alikuwa anaonyeshwa anafunga magoli mazoezini kwa staili yote, kuzungusha, kupresi, shuti, penalty, kwa sababu mpira unachezwa kwa vitu viwili tu, scoring and defending tu. Kuna wakati mpira sasa hivi ulivyo hauhitaji lazima afunge striker. Leo hii ukimtoa Lionel Messi mwenye magoli mengi zaidi pale Argentina ni Romero, ana magoli hayo.
Mawili.
Kafunga na Cape Verde, kafunga jana na Misri. Romero. Afu anafuata Martinez beki, anafuata Martinez striker na moja, anafuata na nani Lisoso ana moja. Hebu elewa vizuri, Messi, Romero. Sababu kwa wenzetu scoring sio tu striker peke yake, kwamba atakayepata nafasi yoyote yule aweze kufanyaje? Kufunga. Sasa anawezaje kufunga? Ndio mambo wanafanya kazi mazoezini. Unakuta mazoezi yao ni scoring, scoring, defending, scoring, defending. Na defending sio tu kwa mabeki, Mpaka kwa watu wa mbele. Muda mnafunga, muda mna defend. Mnafunga, muda mna defend. Kwa kile kitu kikiingia kwenye damu ni rahisi kukiapproach kwenye mechi. Sasa sisi imekuwa ni tofauti hivyo. Ndio maana unakuta mtu kama Lino ni mtaalamu anajua mpira lakini bado ana uhaba wa nini? Na ukimwangalia unaona kabisa kwamba baina yeye na nyavu hawana urafiki huo. Yaani kama unajua kuna mtu anahisi kama huyu ipo siku atafanyaje? Atafunga. Yeye huoni hiyo dalili. Kwa sababu si rafiki wa nyavu, yani hajengi mazoea. Anaonekana si mtu ambaye anafanyia kazi yani mambo ya kufunga mazoezini.
Momo, ni kweli Simba amefanikiwa msimu na Yanga amefeli?
Yanga kufeli vipi?
Kwa maana msimu uliopita Yanga alitoa mataji yote haya.
Sasa kuna unajua kuchukua mataji yote hiyo ni bonus.
Msimu
Ila kuna lengo mama. Lengo mama la kwanza ni ligi tu my brother. Hiyo ndio lengo mama la kwanza ni ligi. Yanga amechukua ligi. Sasa kuchukua FA, kuchukua sui Mapinduzi, kuchukua hiyo ni bonus. Shamzuri eh? Lakini lengo kubwa ni ligi. Hebu ashumu mfano Yanga angechukua FA, Simba angechukua ligi. Unafikiri focus ya Simba ilikuwa ni FA? Hiyo ni mbadala tu imetokea. Kwamba ushakosa huku sasa huku tufuta machozi huku. Lakini lengo la kwanza ni ligi. Kuona unaposema Yanga kufeli ni uongo. Kwa sababu gani? Timu bingwa siku zote. Yaani ukifuatilia hata mabingwa wote wa Ulaya wa ligi zao. Hata ukiangalia PSG msimu huu amechukua Champions League, lakini sio kwa kiwango kama cha msimu uliopita. Unafahamu vizuri eh? Yaani PSG ubingwa wa safari ya Champions League sio kwa ubora ule wa msimu uliopita. Msimu uliopita alichukua kwa ubora zaidi kuliko msimu huu, ila msimu huu wame maintain. Sio mzuri? Yaani msimu huu wamekuja kama wazoefu, kama mabingwa watetezi. Kadhalika kama ukiangalia Argentina. Argentina mwaka 2022 na ya mwaka huu ni tofauti. Hata aina yao ya ushindi unaona kabisa kwamba ya mwaka huu ina struggle. Ila ndio maana kuitwa wenyewe wanaita defending champion. Yaani unakuja kuzuia ubingwa wako. Kwa kuzuia ubingwa wako hakikisha kwamba wewe unafanya vizuri hata uwe na hali gani. Shaba nzuri ndicho alichokifanya Yanga. Kwa sio kila mwaka bingwa atakuwa na performance bora. Ila kuna muda hata kama performance bora, hata kama uta drop kiwango, ila kisha una maintain ile nafasi yako ya ubingwa. Ndio maana unaposikia Bayern anachukua ubingwa mara 10 mfululizo, katika hizo mara 10, sangia mara 7 ni mara 5 unaweza kailaumu Dortmund. Ana wazembe kweli yani. Tukana nini? Performance ya Bayern haikuwa bora, ila wamelinda, yani wamelinda ubingwa wao. Wamelinda heshima yao. Shamba nzuri. Sasa ndio Yanga walichokifanya msimu huu. Kweli hawakuwa na nyakati nzuri kwanza kwenye kusajili, ila nasema wao wamefaulu licha kuwa na nyakati mbaya, ila wameweza kulinda heshima yao. Kwa hiyo kilichopotea ni zile ni bonus. Hakuna mtu ambaye anapanga kwamba leo nakwenda kuchukua makombe matano. Hakunaga. Hata unavyoona duniani huko timu hata iwe bora vipi kuchukua treble, ndio maana duniani timu zichukua treble ni chache sana. Unakutana na PSG ndio kachukua treble msimu uliopita. Msimu mmoja hajafanya kama alivyofanya msimu uliopita. Unakutana na Barcelona kachukua treble mara mbili, 2009 na 2011. Unakutana na Man City kachukua 2023. Unakutana na United kachukua 99. Sio timu zote, Bayern kachukua 2013. Sio timu zote zichukua treble. Kwa maana yake ni nini? Kuchukua makombe yote hiyo ni bonus, ila kuna kombe mama ni lipi? Ndio maana watu wako radhi washinde kwingine, ila kwenye lengo mama lazima wa maintain. Moja ku maintain ni kuchukua ubingwa wa ligi. Bayern ikachukua Bundesliga misimu 11. Miaka mingapi?
11.
Katika miaka 11 hiyo kachukua treble mara moja tu 2013. Upo hapo? Katika miaka 11 hiyo kachukua Champions League na ligi mara mbili tu, 13 na 2020. Mwao tofauti hapo. Lakini miaka yote hiyo ali maintain tu. Ipo miaka ambayo kachukua Bundesliga peke yake. Alikosa mpaka sio DFP nini ile kakosa, sio Super Cup ya Germany kakosa, lakini anachukua ligi peke yake tu. Kwa sababu ndio lengo mama. Kwa lengo mama maintain kwenye lengo mama. Kwa kuna siku zitatokea utakuwa upo kwenye ubora sasa. Ndio unaweza kubaki kuchukua ubingwa wako wa ligi na makombe mengine yaliyobakia kama bonus.
Momo, kwa kumalizia, naomba uchukue wachezaji watano Yanga, wachezaji watano Simba wapeleke kwa mkopo.
Bwana hiyo nayo ivoka hiyo. Imekaa vibaya. Yaani kwa naweza nikamchukua Buba.
Akaboresha.
Buba namtimua kabisa. Namtimua kabisa Buba wa Yanga hapo. Naweza nikamchukua nani wa pili? Nikamchukua lakini yule akupata nafasi. Yeye naamini mpaka akiwa hajapata nafasi maana yake kutakuwa kuna tatizo. Yule Lassine Kouma mimi nitampeleka kwa mkopo. Nitamchukua nani mwingine? Nitamchukua huyu striker ule katoka wapi? Katoka TRA yule.
Okay.
Aitwa nani? Aitwa nani striker yule? Mwanengo sio? Mwanengo. Huo nampeleka kwa mkopo. Sio mbaya, nampeleka kwa mkopo. Edson John Edmund John nitampeleka kwa mkopo pamoja na
Damaro. Asinki.
Pamoja na Damaro. Damaro simpeleke kwa mkopo, nitamwacha kabisa. Mazima tano.
Simba.
Simba huku kwa mkopo. Simba nao unajua timu yao. Timu yao mpya mpya. Ya Simba si kubwa. Usijua wote jua wamewatumia vizuri. Yaani katika kitu cha Simba walichofanikiwa dirisha dogo hili. Umesajili ile kuna bwa mdogo hapo pale. Jina kidogo anatatiza. Nimeona sio kwa ubaya. Unaweza ukapeleka kwa mkopo ili wakapate air time kidogo at least, ili kwa ajili ya kurudi baadaye kuja kufanya kutoa msaada zaidi. Yupo yule kutoka Coast bwana mdogo zamani kutoka Coast yule. Yes, Mfuko yule unaweza kumpeleka kwa mkopo akapata kidogo na nilio. Unaweza kumtoa kwa mkopo nani ule, una mdogo wao kutoka timu B yule. Aitwa nani mdogo mdogo hivi, mpigo kushoto. Bashiru sijui. Tumtoa kwa mkopo yule akapata, yani sio kwa nia mbaya, akapata kidogo. Akapata kidogo ile naniliu ile nguvu, sababu ni wachezaji wazuri, ya time akaipata. Unaweza ukamtoa kwa mkopo ule bwa mdogo beki wao ambaye alitoka alikwenda AFCON Mbegu, ukamtoa kwa mkopo kidogo akapata naniliu. Unaweza ukamtoa, yani, ila kusema kweli Simba safari timu yao jinsi walivyosajili, wachezaji wote nimewaona, nimeona wamekuwa na mchango mzuri.
Kwa maana Soa.
Sasa Soa si kaondoka kabisa, yupo.
Hizo za ndani.
Unajua kuna watu walikuwa na matatizo hawapo, afu kuna watu walikuwepo. Kwa Simba ukiangalia kwa walikuwepo wote wale wametoa kitu kikubwa sana mpaka Simba kupata mafanikio haya.
Mama, nikushukuru sana
kuwapata wa kusema huyu hafai, huyu anafaa.
Asante sana.
Shukrani sana.